I'm here with my dear wife. Some people don't want to say they have second wives. Me, I have a second wife who takes care of me, and she's here with me. I just want her because I was given only 1 minute. She's the one who prays for our family. She's born again. Me, I'm not yet there, but she's pushing me to come closer. Can she just come and pray? And this just pray, and then I sit down. Madam, where are you? Walk faster, they will take this mic from me. Honorable Wakasisi, you are 3 years older than me. And yet they say I'm old. I'm not. And your mind is still as clear as a child of 20, 30 years. Madam, please pray for us.
Thank you.
She is the one who prays for me, prays for the whole family.
Thank you so much.
And she's born again.
Thank you, thank you.
Surrounded by people who are saved, so I'm protected by God. My wife in Kisumu is also born again, and she's always praying for me. My wife here, who has prayed, is also born again. So I'm well protected, even though you think age is but numbers. Age is just numbers.
Mimi sio mzee na niko na wabibi wawili. Hayo siyo maneno yangu ila ni ya kiongozi wa ODM Oburu Odinga. Alikuwa akiongea wakati wa National Prayer Breakfast mbele ya Rais Ruto. Oburu aliwashangaza wengi kwa kusema yeye hajaokoka na hajui kuomba, lakini mkewe wa pili ndiye anafanya hiyo kazi. Oburu alimsihi mkewe wa pili kuombea taifa na akafanya hivyo jinsi alivyoshurutishwa. Huku Oburu akiwa amenyenyekea wakati huo wote wa maombi. Oburu alisisitiza ODM iko ndani ya broad based na itazidi kumuunga Rais Ruto hadi debeni. Aliwasifia wakewe wawili wa Kisumu na wa Nairobi na kusema maombi yao inampa.